Umetoka kwa Tatu nini? Maana nilimwacha na mgeni wake pale.
Babu jinga kweli wewe. Mgeni wake mwana wa mwenzio.
Hamna, yule ni mgeni wake tu, hawezi kuwa mume mwenzangu.
Kwa hiyo sasa hivi mgeni akija nyumbani kwenu mnakaribisha chumbani na mlango mnafunga. Ila hongera, maana ikitokea listi ya wanaume ambao wanaelewa na wanawake, wewe utashika namba moja. Mwanaume mwenzio kashatoka, nenda nyumbani.
Oh la la la, oh la la la. Mapenzi ni nini? What is love? Kwani mapenzi ni nini? Yeah, yeah. What is love? Unaweza ukawa tajiri na bado ukatendwa. Unaweza ukawa masikini na bado ukapendwa. Kwani mapenzi ni nini? Oh yeah.
Ni usiku sasa hivi, muda wa kupumzika, lakini unaonekana kabisa ni mtu unayetaka kutoka.
Kwani mapenzi ni nini?
Unaelekea wapi?
Natoka mara moja.
Sawa, sijakataa unatoka, lakini nimekuuliza unaelekea wapi?
Kwani ni lazima ujue ninapoelekea au unataka tuende wote?
Mimi sihitaji kuelekea kwenye hiyo safari yako, ila nakuuliza hivyo kwa sababu ya usalama wako. Hivi unafikiri ukienda huko unapokwenda, likikukuta la kukukuta, ni nani atakayeuliza kama sio ni mimi nayekaa na wewe chumba kimoja? Alafu hayo yote unaongea ni kwa sababu una uzima wa afya sasa hivi, ila likikukuta jambo baya huko hautoweza kusema hayo unayoongea.
Bwana we. Wewe sio unayepanga matukio hapa duniani. Kama utajua utakachonitokea kunapoelekea. Mimi naondoka. Kwenye dodo pale kuna hela. Utakaoanza nayo maisha kesho asubuhi.
Kwaona maana ukitoka haurudi mpaka kesho asubuhi.
Ikiwezekana nitarudi hata kesho kutwa. Kwa heri.
Oya bro, kasema anakuja.
Ah, poa poa janja. Sema nini? Kuna buku hapo utazingatia, utachukua chochote au si? Na poa poa.
Shida yako?
Hata kama unanichukia, ndo hata salamu mamangu.
Nimeacha mboga jikoni ili nije kukusikiliza. Sasa kama unataka salamu yangu, mimi mzima.
Sikilize. Tafadhali nikuombe usiondoke. Naomba nipatie walau dakika 2 tu ili niweze kukuelezea juu ya kila kitu ambacho kimetokea leo mchana kuhusu kunikuta na yule msichana pale nyumbani.
Oho, kwa hiyo umekuja hapa kwa ajili ya kunidanganya. Kwa yule binti sio mpenzi wako?
Hapana, sina maana hiyo. Na ndio maana hata nimekuita na nimekuja hapa ili kukuelewesha ili tumalize tofauti zetu. Ili niweze kukuelekeza tupate mwafaka.
Oa vipi hapo? Mbona vichochoroni saa hizi? Yaani unaacha mboga jikoni unakimbilia mapenzi, si ndio? Kwa hiyo mboga ikiungua sitakula malavida yenu, si ndio?
Wachepe. Mambo kusimama na sister vichochoroni simaindi. Takuja nikuletee mavi naone mimi nuksi. Naenda hivi. Nikirudi simkute mtu hapa. Kuja kushusha wote masikio hayo.
Tangulia nyumbani kwako nakuja.
Zubeda, mimi nakufahamu huwezi kuja.
Hivi unafikiri mimi ni mwongo kama wewe? Nimekwambia tangulia kwako, nikimaliza kupika nakuja.
Ah, okay basi poa.
Oh la la la, oh la la la. Mapenzi ni nini? What is love? Kwani mapenzi ni nini? Yeah. What is love? Unaweza ukawa tajiri.
Udugu, asubuhi asubuhi yote unatoka wapi?
Natoka kwa Chepe.
Unatoka kwa Chepe au umelala kwako kwa Chepe?
Nimelala huko huko kwake.
Ama kweli mapenzi mchezo mchafu. Zubeda kulia kote jana, leo umetoka kwa Chepe. Haya, vipi kuhusu mwanamke uliomkuta naye? Amekwambia ni nani yake?
Ameniambia sio mtu wake. Ni binti tu ambaye alikuwa pale kwake kwa ajili ya kujifunza kuimba. Si unajua tena Chepe ni mwimba music. Kwa hiyo yule binti jana alienda kujifunza kuimba tu na hakuna chochote juu yao.
Haya,
Vipi wewe? Ndo unaenda sokoni kufuata matunda?
ndio naenda hivyo shoga yangu, na hata hivyo mbona nimechelewa.
Basi sawa. Ngoja mimi niende nyumbani niwahi kabla dada hajarudi. Maana jana alienda kufuata mambo yake huko maporini. Ila baadaye mimi nitakuja kwenu.
Haya, karibu shoga yangu.
Haya, poa.
Oh la la la, oh la la la. Mapenzi ni nini? What is love?
Kuna jambo kidogo nahitaji nikushirikishe.
Kwani mapenzi ni nini? Yeah.
Kitu gani hicho?
What is love?
Unajua nimechoka kukaa ndani tu. Nahitaji kuanza kufanya biashara. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama utakuwa na kiasi cha pesa uniazime.
Sasa Maganga mpenzi wangu, yaani mimi nakulazimisha hela kweli? Si useme tu nikupe. Tangu lini mimi na wewe tumeanza kuazimishana pesa huko ndani?
Unajua nia na madhumuni yangu ya kukuambia kuwa uniazime hiyo pesa ni kwa sababu nahitaji niwe na nguvu ya kuirejesha kwa wakati. Lakini ukinipa tu hivi hivi bila kuwa na kitu chochote kile, naweza nikajikuta nabweteka tu, sitokuwa na nguvu ya kuirudisha hiyo pesa.
Makubwa, ni biashara gani ambayo unataka kuifanya?
Nimeweza kufungua biashara ya kutengeneza kucha za wadada.
Unasemaje wewe?
Nataka kufungua biashara ya kutengeneza kucha za wadada.
Maganga, usinitafute. Yaani umeona mbinu mpya kupata wanawake kirahisi kushikashika vidole wa dada, si ndio?
Sasa haya yote yametoka wapi? Kwani ile si ni kazi kama kazi nyingine na watu wanafanya wanajipatia kipato? Hivi unaona lami kwenye kila kitu na kutegemea wewe?
Tena unyamaze Maganga, usinitafute. Ushasema ni watu, ila wewe ni mtu wangu mimi. Hivi nafikiri mimi nitakuwa na akili timamu kukuruhusu wewe ukashikeshike wa dada mbele yangu mimi? Hivi utakuwa unajielewa kweli mimi kiakili?
Unajua shida akili yako imeenda mbali sana. Lakini mimi sina maana hiyo. Lengo langu mimi ni kujipatia kipato tu na sio kuendelea kuwa tegemezi.
Usinifanye mimi mtoto Maganga. Hivi nini ambacho nakosa kwangu wewe? Sikupi hela? Sikupi chakula? Huvai wewe? Wewe tena usinitafute la rohoni.
Kwa sister. Ndikia zote mdogo wako mimi simaindi. Anachukulia poa, anachukulia mimi ananiweza. Inawezekana mimi nalala ndani humu, Ananifungia mlango kwa nje aenda kwa bwana wake. Vipigo mimi simind sister, nakuelekeza kabisa. Ule anachukulia poa, anachukulia mimi ananiweza. Ipo siku nitakuja kumpiga mibao mundani mchukulie mimi nuksi mnaone mimi jau. Inawezekana mimi na ndani usiku anatoka anifungia mlango anachukulia mimi poa, anachukulia mimi baridi, si ndio?
Umetoka wapi? Nakuuliza wewe umetoka wapi?
Kwa Chepe.
Hivi unadiriki kumfungia mdogo wako mlango na kwenda kulala kwa mwanamume? Una akili kweli wewe? Eh? Sinakuuliza wewe. Ila poa, usijali ndugu wangu.
Huruma sio malezi sister, mimi nakuelekeza. Akikuta kwenye selenge zangu nitaanza kumtia mibao nikamkanda kaja hapa kaiva kanichukulia mimi poa kaona mimi baridi. Oho, mimi nakuelekeza sister.
Yatapita tu haya.
Umesikia kaka? Kazi ya udalali wa nyumba sio ngumu sana, ila unachotakiwa kufahamu, kuna siku tunapata, siku nyingine tunakosa. Usitarajie kupata kila siku bro.
Sawa, mimi nimekuelewa. Hata hivyo nafahamu kwenye taratibu za kibinadamu huwezi ukawa unapata riziki kila siku, ila kitu kikubwa ambacho mimi nilichokuwa natamani kujua ni misingi ya ufanyaji kazi jinsi inavyokuwa, kwa sababu ukizingatia mimi ni mgeni kwenye hii kazi, kwa nahitaji kujua kwamba nikiwa nataka kufanya kazi ni vitu gani vya kuzingatia. Unajua hata kuongea na mteja kunahitaji kauli nzuri. Kwa ndicho kitu ambacho kikubwa mimi nahitaji kufahamu.
Ni kweli, lakini mambo mengine utayafahamu taratibu, ila leo kuna mtu atakuja anataka chumba, kwa hiyo nitakapokuwa naongea naye utafahamu kila kitu.
Sasa hapo tukishamaliza kwenye mambo ya udalali, tuelekezane jinsi ya kutokuishi kwenye chumba cha mwanamke. Haiwezekani dume zima unafugwa kwenye chumba cha mwanamke na sisi wanaume tunaangalia huko, tunatiana aibu bana.
Side, au mambo gani unaongea tena mbele ya mshikaji?
Hasa hapo kosa langu mimi nini? Kuongea ukweli nimefanya kosa?
Sasa hapo unahisi unasema ukweli au unaingilia maisha yake?
Nasibu, samahani ndugu yangu, mimi nikushukuru sana kwa kunikubalia tuweze kufanya kazi kwa pamoja, lakini muda huu mimi naomba nitoke mara moja, baadaye nitarudi, ila mshikaji atakapofika naomba nipigie simu.
Basi sawa, hamna shida kaka, usijali kwa hiyo.
Aya, sawa. Ah, basi sawa ndugu yangu, tutaonana baadaye.
Hamna shida.
Side, fresh bwana, asante, nashukuru ndugu yangu.
Basi sawa, ila ufanye hivyo nilivyokuambia.
Sawa, haina shida.
Sasa unadhani utakimbia mpaka lini? Kinachotakiwa urudi kwenu na ukaongea na dada yako.
Wewe hujui tu, dada amekasirika sana kiasi ambacho hataki hata kuniona.
Ngoja basi tuende dukani tukanunue soda. Tukirudi nitaongozana mimi na wewe hadi kwa dada yako. Mimi nitaenda kuongea naye, nina imani atanielewa.
Sawa, nitashukuru sana kama ukinisaidia kwa hili, maana hizo mbio za leo.
Sio utashukuru, acha upuuzi.
Kwa hiyo ndo unanisema?
Ndiyo.
Nasra, unamwona yule mdada?
Yupi sasa? Maana pale wapo wawili.
Yule aliyovaa t-shirt la kijani. Yule ndo anatembea na Chepe. Nilimkuta chumbani kwake. Naomba tubadilishe njia.
Kwa hiyo Zubeda, Unataka kubadilisha njia kwa sababu yule dada? Asa unamuogopa au?
Simuogopi, lakini naomba tu tubadilishe njia.
Hem, twende bwana Zubeda, acha hizo.
Kama videmu vyako nakwambia. Ambia langu ni utani. Hey. Basi shoga yangu ndio hivyo. Shoga yangu, demu cha Chepe ndio hicho.
Ndio haka.
Hey, kazi yenu kufua mashuka, sisi tunakuja kuchafua.
Naona sasa hawa wanavuka mipaka, wanataka kunipanda kichwani bila ngazi. Sasa subiri nione.
Mapenzi ni nini? What is love? Kwani mapenzi ni nini?